Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala Muhammad fi mala'il a'la ila yawmiddin. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ndani yake kulifaradhishwa funga ya Ramadhani. Ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani ilifaradhishwa kwa waumini mwaka wa pili baada ya hijra. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili baada ya hijra. Mbona mnalala? Mmefunga sio? Amkufunga? Mwaka wa pili wa hijra. Na hijra tunakusudia ni kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na maswahaba kutoka Maka kwenda Madina. Ndio hijra tunayokusudia. Kuna hijra nyingine zilifanyika kama hijra mbili za Habasha, sizo tunazokusudia. Tunakusudia kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba kwenda Madina, kuhamia Madina. Sasa mwaka wa pili ndio ambao ndani ya mwezi wa Shaabani kulifaradhisha ibada ya funga. Kabla ya hapo kulikuwa na funga, na funga ambayo baadhi ya wanawazuoni wanaiona kwamba ilikuwa lazima ni funga ya Ashura. Funga ya Ashura. Funga ya Ashura ni funga ya mwezi 10 mfungo 4 Muharram. Hii baadhi ya wanawazuoni wanaona kwamba ilikuwa ni lazima kabla ya kufaradhishwa funga ya Ramadhani. Na kufunga kama kufunga si ibada ngeni, si ibada ngeni kwa walimwengu. Ni ibada ambayo iliyofanywa na watu waliokuwa au umma uliokuwa kabla ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala akatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Na huu ni wito ya katika lugha ya Kiarabu wanaita kwamba ni katika hurufi nida, herufi za wito, herufi za wito. Na katika lugha ya Kiarabu herufi za wito ziko ambazo unamuita aliyeko karibu na zipo ambazo unamuita aliyeko mbali, na ziko ambazo unaweza kumuita aliyeko karibu na ukamuita aliyeko mbali.
Miongoni mwa herufi ambazo unaweza kumuita aliyeko karibu na aliyeko mbali ni hii ya. Ya fulan, unamuita ya Muhammad. Upo uwezekano akawa yuko hapa na upo uwezekano akawa yuko mbali, lakini ukamwita ya Muhammad. Na sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba unapokuja wito katika kitabu cha Allah, basi kaa attention, kaa attention, kwa sababu kinachokuja baada ya wito ima ni amri utekeleze, ima ni katazo ujiepushe nalo. Kwa kila unapokuta wito, basi kinachofuata ni amri, kwamba unaamrishwa utekeleze jambo fulani, au ni wito wa kuitwa kwamba kuna katazo unatakikana uliache. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuita hapa katika hii aya, ya ayyuhalladhina amanu. Na alipotuita akatuita kwa kubeba sifa, hakutuita kwa majina, akatuita kwa nini? Kubeba sifa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Bali hata hakusema ya ayyuhal mu'minun, la, amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mlio katika tendo la kuamini, mliobeba sifa hii ya kutenda matendo ya kuamini. Unapoitwa halafu ukaitwa kwa sifa, unatakikana wewe mwenyewe kwanza ujiangalie. Ujiangalie. Kuna tofauti kubwa ya kumuita mtu kwa jina lake na kumuita mtu kwa sifa yake. Funga si ibada ambayo mwanadamu ameizoea, ni ibada ambayo mwanadamu hakuizoea. Sasa ibada ya namna hii inahitaji usulubi wa aina yake ili kuweza kumhamasisha huyu ambaye anatakikana kuitekeleza ibada hii. Na huu utaratibu anautumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninapomuita kiongozi hapa wa Nyota Njema nikamuita kwa jina lake Abdallah, ni tofauti na nitakapomuita rais wa Nyota Njema, tofauti. Nitakapomuita rais leo hii nikimuita Mama Samia ni tofauti na kumuita Rais Samia. Unapoandika barua ukiandika kwamba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tofauti na unapoandika kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yenye rais, yenye cheo, yenye sifa hii ina nguvu zaidi na inamvutia zaidi yule unayemuita. Sisi tunaita kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mlioamini. Kwa hiyo sisi tunaitwa kwa sifa yetu ya kwamba ni waumini. Kwa maana hiyo, iwapo kwamba mtu hakuitikia huu wito, anaonesha kwamba yeye hakustahiki kuwa na sifa ya nini? Ya uumini. Iwapo kwamba mtu ataambiwa kwamba afunge alafu asifunge, ina maana ya kwamba yeye hajakubali kwamba ni nani? Ni muumini. Yeye mwenyewe hajakubali kwamba ni muumini, kwa sababu ameitwa kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi. Watu hapa tukisema kwamba enyi wana Simba, kila mwana Simba atafanya nini? Atanyanyuka. Tukisema enyi wana Yanga, tukisema enyi wana CCM, Enyi wana Chadema, CUF, kila mmoja utakapomtaja na sifa yake itamgusa katika nini? Katika nafsi yake. Sasa itakikana kwamba sisi tunapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, hili lituguse ndani ya nini? Ndani ya nafsi yetu, kwamba tunaoitwa kumbe ni watu maalum, ni watu maalum. Ya ayyuhalladhina amanu, haitwi kila mtu. Anaitwa ni mtu ambaye amebeba sifa ya imani, sifa ya imani. Kwa hiyo ambaye hakuitikia wito ni yeye mwenyewe anatutangazia kwamba mimi jamani simo kwenye hii sifa ambayo nyinyi mmeitiwa. Ya ayyuhalladhina amanu. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia kutiba alaykumus siyam ya ayyuhalladhina amanu. Nani aliyotuita jamani? Aliyotuita ni nani? Nani aliyotuita jamani? Aliyotuita akatwambia ya ayyuhalladhina amanu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuita, si ndio? Halafu anatuambia kwamba kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Yeye anatuita, lakini halafu anatuambia mmefaradhishiwa, hakutuambia nimewafaradhishia. Itakikana kikawaida kwamba baada ya kutuita, enyi mlioamini, nimewafaradhishia kufunga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia mbinu hiyo, hakutumia utaratibu huo, akatuambia kwamba kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga. Na hii ni mbinu nyingine ya kuchochea uhamasishaji. Wewe ukiwa na mwenzako mnataka kufanya jambo, usipende kumwelekea moja kwa moja ukamwambia fulani fanya jambo fulani. Tumia usulubi mwingine, unarahisisha. Ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, ikiwa ni kaka, ikiwa ni mwalimu, basi mara chache sana tumia kuamrisha moja kwa moja. Mara nyingi sana tumia usulubi mwingine. Usulubi mwingine. Miongoni mwa usulubi huo unaambia kwamba badala ya kumwambia kwamba mwanangu au ndugu yangu unaonaje, unaambia ndugu yangu nenda kanunue kachukue chumvi dukani, unamwambia kwamba unaonaje kama utaenda kuchukua chumvi. Ukimwambia nenda, hili linakuwa ni zito kwa sababu ni amri. Lakini unapokuja kwamba unaonaje, kama vile umempa kitu cha nini, cha hiari fulani hivi, hili linamsukuma zaidi kuweza kuitikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka atuelekezee moja kwa moja amri, atumie amri hiyo anayoitaka ni amri, lakini kwa usulubi mwingine wenye wepesi. Kutiba alaikumu siyam, kutuhamasisha. Halafu akatwambia tena kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ndio tukasema kwamba funga si ibada ngeni, kumbe wengine pia walishafanya nini? Walishafaradhishiwa. Na huu ni usulubi mwingine wa kuhamasisha. Nitakapomwambia kaka yangu pale, hebu shekhe nyanyua hiyo meza, inaweza ikampa uzito kunyanyua meza yote hii, mimi nitanyanyua. Anakwenda na wasiwasi kama nitaweza au sitoweza. Lakini nikimwambia kwamba mbona mwenzako jana huyu amenyanyua bwana meza hiyo, ushampa nguvu ya kumrahisishia kwamba kumbe ni pamoja na kuiona nzito, kumbe mwenzangu jana alifanya nini? Alinyanyua. Kwa hiyo na mimi kutakuwa na uwepesi mkubwa wa kufanya nini? Wa kunyanyua. Ni usulubi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautumia ili atufunze sisi vile vile. Ni miongoni mwa faida. Mada yetu ni faida ya nini? Faida ya funga. Nazungumza haya, kila kipengele kilichomo ndani ya funga kina faida yake. Ndani ya funga ya Ramadhani, ukipitia nususu za kisheria utapata faida. Mwanadamu huyu ameumbika kutokana na asli kuu mbili. Asli kuu ngapi? Mbili. Ameumbika kwenye asili ya kwanza ni asili ya hichi kiwiliwili.
Hii body structure, hichi kiwiliwili hichi aljism hichi kimeumbika kutokana na udongo. Kutokana na nini? Na udongo. Sasa hichi kinahitaji vinavyotoka ndani ya udongo. Bila shaka hapa nilipoona vikatoni pale nikajua kwamba watu sasa wako vizuri. Sasa bila kushughulikia hichi, basi nacho kitakupa taabu kwa sababu kina mahitaji yake. Lakini ameumbwa na jambo lingine ambalo ni roho. Na hii roho hii asili yake ni juu, udongo asili yake ni chini, lakini roho asili yake ni nini? Ni juu. Kuli ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Roho ni kutoka juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii nayo inahitaji mambo kutoka juu, amri kutoka juu, maelekezo kutoka juu, maamrisho kutoka juu, ndio ambayo yanainawirisha hii. Yeyote ule ambaye anakosa maamrisho, maelekezo kutoka juu, huyu mtu ataharibika, atakuwa na roho isiyokuwa nzuri. Lakini pamoja na hii roho na kiwiliwili, kunahitajika nini? Kunahitajika akili. Kunahitajika nini? Akili. Ili mtu awe ni mukallaf, anawajibishwa na mambo, anawajibikiwa na mambo, ni lazima awe na akili. Kama hana akili, tunasema huyo mtu si nini? Si mukallaf. Mtoto mdogo si mukallaf kwa sababu akili yake ni pungufu. Mwenda wazimu si mukallaf kwa sababu akili yake ni nini? Haipo. Si mukallaf. Anaweza kufanya lolote lile, wala yeye hana hatia. Hana hatia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika miongoni mwa mambo ambayo yanayosaidia ni kuziangalia nusus, zinakupa faida ya kiakili na kimaarifa. Utakapoziangalia aya zinazozungumzia funga, hadithi zinazozungumzia funga, zinakupa faida ya kimaarifa na kiakili. Na ndio maana tunahamasisha kwamba siku zote tunaposoma Qur'ani tufanye nini? Tuisome kwa kuzingatia. Tuisome kwa kuzingatia ili akili ifaidike. Na hata unaposoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka usome ukizifahamu, na ndio maana alisema kwamba yule ambaye atasikia maneno yake faliyuballighahu kama sami'ahu, ayafikishe kama alivyoyasikia, kwa sababu ruba muballighi au amina sami, huenda aliyefikishiwa akafahamu vizuri zaidi kuliko aliyesikia. Kwa hiyo hii ni jambo moja. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Sasa hii ibada ya funga sisi tunaifanya baada ya yote haya kuyafanya, nini ambacho hasa lengo hasa ni muhimu ni lipi? La'allakum tattaqun, ili mweze kupata ucha Mungu. Kumbe funga msingi wake muhimu kabisa, lengo lake kuu kabisa, faida yake kuu kabisa ni kumfikisha mtu katika ucha Mungu. Tumeelewa jamani? Katika faida kubwa kabisa anayoipata mfungaji ni faida ya kuwa nani? Mcha Mungu. Hii ni faida ya kiroho ambayo matendo yake, matokeo yake yanadhihiri katika matendo ya mwanadamu. La'allakum tattaqun. Tuelewe kwamba watu ambao ni wacha Mungu ndio ambao watastahiki kupata pepo. Aljannatu uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Wacha Mungu. Sasa pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Wacha Mungu. Hata watu wanaofanya matendo tunafanya mengi mazuri, lakini yanayokubaliwa ni matendo ya wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Bila shaka Allah humkubalia yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja faida kubwa kabisa ya funga ni kumfikisha mtu kwenye lengo kuu la kuwa ni mtu mcha Mungu. Kwa hiyo tukiwa tunakwenda kwenye funga, tunabidi tujiwekee utaratibu kwamba funga kumbe ni kozi, funga kumbe ni semina, funga kumbe ni shule ambayo inatutaka tukianza tarehe 1 Ramadhani mpaka 29 au 30, basi tutoke tukimaliza, kila mmoja wetu ana certificate inayomtambulisha kwamba yeye ni nani? Ni mcha Mungu.
Ni nini? Ni mcha Mungu. Kwa hiyo utakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hakikisha kwamba yanakufikisha kwenye lengo la ucha Mungu. Yanakufikisha kwenye lengo la ucha Mungu. Ukitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani hukufikia kwenye ucha Mungu, basi uelewe kwamba wewe umefeli. Kama ambavyo baba yako na wazazi wako wanakulipia shuleni, unafanya mtihani form 4, halafu unaibuka na division 0. Angalia uchungu utakaowapata wazazi wako. Sasa hivyo hivyo jifikirie wewe ambaye unafunga, halafu mwisho wote hapo unamaliza Ramadhani unatoka na division 0. Unatoka na division 0. Utakuwa faida iliyokuwa inakusudiwa ndani ya funga hukuipata. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Shaabani ni lazima kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anafanya kila jitihada, anajipangilia vizuri kabla hajafika ndani ya Ramadhani, ili yatakapofika ndani ya mwezi wa Ramadhani anaingia anatoka katika namna ambayo akitoka kweli anasema kwamba mimi ni nani? Ni mcha Mungu. Kuna kila ishara za kuonesha kwamba ni mcha Mungu. Ikiwa wewe ni mtoto, baada ya Ramadhani anapokuona baba yako baada ya mwezi wa Ramadhani anaona kwamba mashallah, mwanangu sasa ni nani? Ni mcha Mungu. Kama wewe ni mke, mume wako atakapokuona mwezi wa Ramadhani baada ya Ramadhani akaona kwamba anaamiliana sasa na nani? Na mcha Mungu. Wacha Mungu ni nani ndugu zangu? Wacha Mungu ni watu wa peponi. Wacha Mungu ni nani? Watu wa peponi. Hili ni la kwanza, kwamba kufikia kwenye nini? Kwenye ucha Mungu. Jambo lingine, katika faida nyingine, naonesha kwamba wakati umekwenda sana. Nilijua mimi dakika 45. Ndio hivyo? Katika ile nyingine ambalo kwamba tunapaswa kuliendea ili kupata faida ni yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili mtu aweze kufaidika na Ramadhani, alikuwa inapoingia Ramadhani, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoa bishara. Akitoa nini? Bishara. Anatuambia Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha dakhala Ramadan yubashiru ashabahu yaqul qad ja'akum Ramadan shahrun mubarak iftarada Allahu fihi alaykum siyama tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatin fihi laylatun khairu min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurima. Ndani ya Ramadhani, jambo la kwanza tuelewe ni mwezi wenye baraka. Katika faida iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba mwezi uliobarikiwa. Unaingia katika Ramadhani ukiwa unaingia katika mwezi uliobarikiwa, mwezi wenye baraka. Kwa namna hiyo uingie ufaidike na hizi baraka zilizomo ndani yake. Hakuna mwezi katika nususi nilizowahi kuzifikia, pamoja na uchache wa itilaa yangu, hakuna mwezi umesifiwa kwamba ni mwezi wenye baraka kuliko mwezi huu wa Ramadhani. Ni mwezi peke yake umesifiwa kwamba mwezi wenye baraka, shahru mubarak. Lakini Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huu mwezi ambao uliobarikiwa ndani yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah ametufaradhishia ndani yake funga. Ndani ya mwezi huu ametufaradhishia kufunga, funga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi Ameisifia kwa kusema kwamba kullu amalu ibn adam lah alhasanatu bi'ashri amthaliha illa sawmu fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwamba ibada zote zote ibada basi mwanadamu ni za kwake yeye hizo. Kila moja ibada imeshaelezwa malipo yake, kwamba tendo moja unalolifanya jema utalipwa mara 10. Isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema isipokuwa funga. Funga anasema fa innahu li wa ana ajzi bi. Isipokuwa funga, funga ni yangu mimi na mimi najua namna mtakavyomlipa mja wangu. Katika riwaya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Huyu mwanadamu huyu huwa anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anatupilia mbali matamanio yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasawmu li wa ana ajzi bi, basi funga kwa namna hii ni ya kwangu mimi na mimi najua namna mtakavyomlipa, namna mtakavyomlipa. Sasa hii ndio ambayo anaisifia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa biashara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayefunga funga kisawasawa, kaifunga kisawasawa, basi huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwamba asamehewe madhambi yake, madhambi yake yote atasamehewa. Na akasema katika hadithi nyingine, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahun idha tunibatil kaba'ir. Sala tano unapozisali na sala ya Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani ni katika vifutio vya madhambi. Mtu yapo atajiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo katika faida muhimu sana anayoipata mja ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga. Atakapofunga vizuri, basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo faida nyingine ni ya kusamehewa madhambi, na mtu anaposamehewa madhambi ni uhakika wa kuufikia nini? Kuufikia ucha Mungu. Kwa ameufikia ucha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatahadharisha mtu ambaye atafikiwa na mwezi wa Ramadhani na hatimaye mwezi huu wa Ramadhani utakapomfikia akawa mtu huyo hakusamehewa madhambi yake. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanda mimbari yake ilikuwa na vipando kama vitatu kama hivi ilivyo stage yetu. Alipopanda cha kwanza akasema amin. Alipopanda cha pili akasema amin. Alipopanda cha tatu akasema amin. Alafu akazungumza aliyokuwa naye alipofika kwenye mimbari yake. Alipomaliza masahaba akamuuliza, amwambia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefanya jambo ambalo hujawahi kulifanya. Ulikuwa kila unapopanda unasema amin, amin, amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akawaambia, nilipokuwa ninapanda alinijia Jibril akaomba dua ya apizo. Na katika hilo muda wetu ni mdogo, akawa miongoni mwao alisema kwamba raghma anf abd adraka Ramadhan falam yughfar lah, amedhalilika yule mja ambaye alifikiwa na mwezi wa Ramadhani halafu akawa hakusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo wewe ukafikiwa na Ramadhani halafu ukatoka bado una madhambi yako, wewe umedhalilika. Wewe ufanye nini? Umedhalilika. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida ya funga. Na faida za funga ni nyingi sana. Faida za funga ni nyingi sana, lakini tugusie tena kidogo kwenye upande wa nini? Upande wa kiwiliwili. Kiwiliwili kuna hadithi ambayo wanawachuoni wanatofautiana kuhusiana Na kuiona kwamba ni hasan au ni dhaifu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema kwamba sumu tasihu, fungeni ili muweze kupata afya, fungeni ili muweze kupata afya. Tukiacha maneno ya wanazuoni kuhusiana na hadithi hii, lakini maana ya hadithi hii ni maana sahihi. Maana ya hadithi hii ni maana sahihi. Mtu ambaye atakuwa ana utaratibu wa kufunga anajiwekea mazingira mazuri sana ya kiafya. Anajiwekea mazingira mazuri sana ya kiafya. Tunapokula vyakula sisi tunakula vyakula, tunakunywa vinywaji. Hivi vyakula na vinywaji si tu kwamba vina faida, lakini vina baadhi ya nini? Ya sumu katika vyakula hivi au mafuta ambayo ni ya ziada. Mtu unapokuwa wewe unafunga, basi unapokaa na njaa, kiwiliwili kinapokosa chakula huanza kutumia mafuta ambayo sio mazuri katika kiwiliwili na kukufanya kwamba wewe ubakie katika nini? Katika afya iliyokuwa bora. Wataalamu katika masiku ya karibuni wamegundua, wanasema kwamba mtu ukitaka wewe wale white blood corpuscles ambao hukukinga wewe na maradhi, ukitaka kwamba wazalike kwa wingi na wewe na nguvu, basi jitahidi kwa mwezi ufunge ijapo siku tatu. Funge siku ngapi? Siku tatu. Ukifanya hivi basi unafanya kwamba kiwiliwili kizalishe hawa wa viumbe ambao wana tabia ya kukulinda kutokana na maradhi. Na haya alishaelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipohusia kwamba sahaba asiache kufunga siku tatu katika kila mwezi. Muda wetu ni mdogo, tusimamie hapo. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.